Naitwa Libason Hosea, ni daktari bingwa wa masikio, pua na koo katika hospitali ya rufaa ya mkoa Songea. Leo katika kipindi chetu cha elimu ya afya kwa jamii, ningependa kuelimisha jamii kuhusiana na tatizo au mila potofu ya kukata kimeo. Naomba nikueleze kwamba kimeo ni nini. Ukifungua mdomo wako, ukajitazama katika kioo, katoa ulimi nje, kule nyuma ya koo kwa juu utaona kuna kitu kinaning'inia kama kidole. Hicho ndio kimeo, au kwa lugha nyingine tunaita uvula. Ni sehemu ya koo ambayo ina kazi yake maalum. Na kazi yake kwanza unapomeza kinasaidia, kimeo kinaziba upande wa juu wa koo ambao ni kwenye pua sasa, nyuma ya pua, na kinafanya chakula kisiingie puani bali kiwe na njia moja kuelekea tumboni kupitia kwenye koo la chakula. Hiyo ndo kazi kubwa ya kimeo. Lakini kimeo hiki ni misuli pamoja na mkusanyiko wa matezi mengi ya mate, na yanasaidia kuleta unyevunyevu au majimaji katika koo muda wote, koo liwe laini, usipate shida ya kumeza au koo kukauka. Sasa madhara gani yanaweza kupatikana endapo mtu atakatwa kimeo? Kwanza, inaweza kumpelekea kutoka damu nyingi na inaweza kupelekea kupoteza maisha, kufariki, aidha kwa kupoteza damu au kwa kupaliwa zile damu ambazo zinatoka. Lakini pia anaweza mtoto kupata upungufu wa damu, anaweza pia kupata maumivu makali, kushindwa kumeza, kikohozi cha mara kwa mara na pia kupaliwa au maumivu kila anapomeza. Lakini pia ukataji huu wa kimeo, wakataji wengi wa vimeo wanatumia vifaa ambavyo si salama, havijaandaliwa kitaalamu. Kwa hivyo kuna hatari ya mtu kupata maambukizi hatari kama vile virusi vya ukimwi, kama vile homa ya ini, hepatitis B au C. Lakini pia kuna hatari ya kupata maambukizi ya bakteria hatari wa pepopunda au naita tetanus. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya hatari ambazo zinaweza kumpata mtu katika ukataji huu wa kimeo. Ukiangalia sababu hizi za wazazi kuwakata watoto wao vimeo kitaalam sasa, wengi wao watoto wanakuwa hawana shida yoyote, ni mzazi tu mwenyewe anakuwa ameogopa. Lakini kwa asilimia nyingine watoto wanakuwa na changamoto ya maambukizi ya virusi kooni. Hii ni tatizo ambalo tunaita ni self-limiting, yani linaisha lenyewe baada ya muda fulani, virusi hivi ambavyo vinakwenda kwa njia ya hewa. Kwa hivyo matibabu yake, labda mtoto anaweza kuhitaji Panadol kidogo kwa ajili ya kushusha hewa, kushusha homa, baadaye anakuwa yuko vizuri. Asilimia pia nyingine watoto wanakuwa na changamoto ya maambukizi ya bakteria katika koo. Hii pamoja na Panadol inahitaji pia mtoto apate antibiotic kwa ajili ya kutibu yale maambukizi. Lakini kwa asilimia ndogo zaidi watoto wanakuwa na tatizo sugu la matezi ya shingoni, ya kooni kuvimba na kuwa na maambukizi sugu ambayo si rahisi kuyaondoa kwa njia ya dawa. Kwa hivyo hii hali inaweza kusababisha pia mtoto kuwa anapata homa za mara kwa mara, hali vizuri, pengine hakui vizuri, na pia anapolala wakati mwingine anaweza kuwa anapata changamoto ya kukosa hewa. Haya matatizo ambayo nimeyazungumza tunaita recurrent tonsillitis au pia tunaita obstructive adenotonsillar hypertrophy. Sasa kwa hivyo niwaombe wazazi na walezi, chonde chonde, mwanao anapokuwa na changamoto yoyote ya kiafya, mpeleke katika hospitali, mpeleke katika kituo cha afya au mpeleke katika zahanati. Kule kuna wataalamu ambao wana ujuzi, wanaweza kumwangalia mwanao na kujua changamoto yake ni nini. Hata kama unahisi kwamba mtoto ana shida kwenye koo, daktari anaweza kumwangalia na kujua kwamba hiyo ni shida au sio shida, na atakwambia tiba yake ni nini. Haya ni matibabu ya kienyeji ambayo yameenea sana hapa kwetu Songea, lakini mikoa mingi ya Tanzania pamoja na nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara pamoja na Mashariki ya Kati. Na wahanga wakubwa wa ukatili huu ni watoto walio katika umri wa miaka 5, lakini walio katika umri wa chini ya miaka 5, lakini hasa hasa ni katika watoto walio katika umri wa miaka 2.
Na wazazi ndio wamekuwa wakiwapeleka watoto wao katika kwa hao wanaokata vimeo, na inadhaniwa au lengo lao hasa kuna dhana kwamba ukataji huu wa vimeo unaweza kusaidia kama mtoto akiwa anapata changamoto kama kutapika, kukosa hamu ya kula, pamoja na kama homa za mara kwa mara na kikohozi. Sasa kwa nini nimeuita ni ukatili? Nitakueleza baadaye madhara yake, madhara ya kukata kimeo, lakini kwanza